Dhima ya kikundi hiki cha wajasiriamali wanaofanya shughuli ya utengenezaji wa mizinga kwa kutumia udongo inatajwa kuwa ni kuunga mkono jitihada za wanaharakati waliojitoa kuonyesha mchango wao katika utunzaji wa mazingira, lakini pia kuboresha makazi ya nyuki ambao huwapatia asali na mazao mengine.
Tunaanza kubonda bonda kama mnavyoona. Baada ya hapo, ukishafikia stage ya kufinyanga, tunautoa, tunaupeleka site kwa ajili tayari ya ufinyanzi.
Mchakato wa utengenezaji wa mizinga unahusisha hatua kadhaa za ufinyanzi na uchomaji wa moto hadi kufikia hatua ya kukamilika na kuwa makazi ya kudumu ya nyuki. Wafinyanzi hawa wanasema mzinga mmoja ukikamilika unaweza kuuzwa kwa shilingi 50,000.
Baada ya hapo unakwenda sokoni au sisi wenyewe tunaenda kutundika porini kwa ajili ya kulina sisi wenyewe asali.
Wafinyanzi hawa kutoka katika kijiji cha Ilulu wanaotambulika kwa jina la kikundi la Ninam wanataja baadhi ya sifa zitokanazo na mizinga ya udongo.
Ile ambao ikitokea labda pengine umeweka porini halafu moto ukatoroka, ina maana ile kuungua inakuwa ni rahisi zaidi kuliko hii ya udongo. Ina hata nyuki haziwezi kuhama hii ya udongo, kwa sababu moto ukishatoroka ina maana kwamba hauwezi kuunguza. Ndio maana tunapokuwa tunatengeneza inakuwa na usitiri.
Hata zikiingia nyuki ndani haziwezi kuhama kwa urahisi kuliko ile ya mbao.
Pamoja na mizinga ya udongo, ipo pia mizinga inayotengenezwa kwa matofali. Atukuzwe Mwenda Mseke ni mwanamazingira na mfugaji wa nyuki, lakini pia ndiye msimamizi wa kikundi cha watengenezaji wa mizinga ambaye anahimiza matumizi ya mizinga inayotumika sambamba na utunzaji wa mazingira.
Katika mizinga ya udongo ndo mojawapo ni huu mzinga wa tofali, lakini pia kuna mzinga wa udongo wa kufinyangwa ambao ule mzinga pia ni mzuri kwa maana ya uhifadhi wa mazingira, lakini pia asali ambayo inaenda kutolewa kwenye ule mzinga inakuwa ni asali ambayo ni pure organic.
Kwa miaka mingi wafugaji wa nyuki wamekuwa wakitumia mizinga itokanayo na matumizi ya mazao ya misitu. Kwa sasa jitihada za kusambaza maarifa ya matumizi ya mizinga mbadala inatajwa kuongezeka.
Mpaka sasa tuna mizinga isiyopungua mizinga 300 ya tofali ambayo imesambaa, lakini mizinga ya udongo hiyo ni mingi.
Pamoja na kikundi hiki kujishughulisha na utengenezaji wa mizinga ikiwa ni shughuli ya kukuza uchumi, lakini pia wanajishughulisha na kilimo cha mahindi na mazao ya matunda. Emmanuel Kalemba, AzamNewz, Njombe.